Akasema, wewe deputy yangu usikiza hapa, mliniita kikao na wabunge, mkaniambia nikiwa rais nichunge mambo yenu ya kahawa, majani chai na maziwa na nichunge biashara. Sasa wewe ndio deputy yangu, hiyo maneno mliniambia, wewe simamia, usukume. Sasa mimi niko na choice, mimi sina pahali ya kupotea, so mimi niko hapo. Niko hapo. Hao watu walikuwa wanakula pesa ya watu ya kahawa, mtafute kitu kingine ya kukula. Si bonus mumeona nimesukuma iko mzuri, si ni afadhali? Na bado hiyo watu ya KTDA niliwaita nikawaketisha chini, nikawaambia hii mambo ya kupimia wakulima pesa kama dawa muache. Bonus iko mzuri kiasi, lakini tutaendelea. Mambo ya maziwa ilikuwa na ile kitu inaitwa state capture. Watu wawili watatu ndio wanakula jasho la mkulima. Hii kahawa iko macartel hapa, wanatununulia kahawa shilingi 80, pale ng'ambo wanauza shilingi 3,000. Hii pesa ingine katikati iko mlolongo mkubwa ya watu hapa katikati. Sasa rais ameniambia hii watu yote mlolongo mkubwa kati ya mkulima ya kahawa na mwenye kunywa kahawa, ondoa hiyo watu yote waondoke, mkulima akae direct na yule. Unataka niwaondoe ama niwachane na hawa? Niwaondoe?